Naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda ameendelea na ziara katika wilaya za mkoa wa Dar es Salaam ambazo amekuwa akisikiliza kero moja kwa moja kutoka kwa wananchi, huku watendaji wakuu wa idara zinazohusika nao pia wakiendelea kujibu majibu sahihi kwa baadhi ya masuala, lakini pia kuchukuliwa hatua za moja kwa moja iwapo idara ama kitengo chake kimeshindwa kuwajibika ipasavyo.
Katika eneo la Pugu Relini, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Gongo la Mboto Bakari Shingo alijikuta akitiwa mbaroni baada ya mkuu wa mkoa kutoa amri kutokana na wananchi na wajumbe wake kumlalamikia kukusanya mapato ambayo wanadai hawajui mapato wala matumizi kwa muda mrefu, huku akitoa risiti walizodai zisizo halali kwa wananchi. Katika mkutano huo, wananchi walikuwa wakitoa kero mbalimbali zinazowakabili na idara au mamlaka husika zilizokuwa zikishindwa kuchukua hatua na kutatua kero hizo kwa muda mrefu.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa uko hapa, tunaomba utusaidie. Huyu baba alisababisha kumuua mume wangu, mpaka sasa mimi ni mjane, na hapa nilipo ametufungulia kesi tatu. Mimi mheshimiwa, nyingine ziko mahakama ya wilaya, ameniambia nimempiga, nimemuibia. Mimi nyumbani kwangu ukija mheshimiwa, kuna shimo kubwa nachimba mchanga niuze nipate nauli ya kwenda mahakamani mheshimiwa.
Mashauri hayo yako mahakamani na yanaendelea vizuri.
Aidha, Makonda alikagua ujenzi wa madarasa 9 katika shule ya sekondari ya Pugu na kuelezwa kuwa madarasa hayo yamejengwa kwa shilingi milioni 27 kila moja, huku madarasa mengine aliyokagua yakijengwa kwa milioni 17 kila moja, hali aliyodai kuna harufu ya ubadhirifu wa fedha za umma.
Na hapa mnaona kama darasa tuliweza kujenga sisi wenyewe kwa milioni 22. Maana yake leo tunajenga kwa milioni 27. Wilaya ni ile ile, inawezekana hata wanaojenga ni wale wale. Kwa madarasa 9 yaliyoko ndani ya wilaya ya Ilala, maana yake tulikuwa tunapiga mahesabu hapa na mbunge ni karibia milioni 45, pesa ambazo zingetosha pia kutengeneza madarasa mengine.
Katika ziara hiyo aliyofuatana watendaji wakuu wa idara pamoja na wabunge na meya wa Ilala walishuhudia mafuriko kutokana na mvua zilizonyesha katika eneo la Vingunguti kuelekea Pugu wakiwa kwenye treni. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.